Okay, sawa. Mambo vipi Mtanzania? Mambo vipi mpenzi wa burudani? Mimi naitwa Innocent Mashauri, another beautiful time, na tuko hapa kwa ajili ya kulisababisha ama kukufahamisha story ama taarifa zote kubwa za kiburudani. So ukizingatia hii ni Disemba na kumekuwa na shughuli nyingi sana za kiburudani zinaendelea. Sasa pamoja na shughuli, tumeona tuendelee kukujuza tu mambo mengine ambayo yanaendelea upande wa burudani, na hiki ndicho ambacho huwa tunakifanya mara kwa mara kupitia Mwananchi Digital, as I told you. Na leo nataka nikufahamishe albamu 10 za Bongo Flava ambazo zinasikilizwa zaidi. Hii inamaanisha kwamba kuna nyimbo ambazo ama kuna albamu ambazo hazisikilizwi kidogo ama hazisikilizwi kabisa, lakini hizi ambazo leo naziorodhesha na zi countdown hapa hapa ndo ambazo zinapata access ya kusikilizwa kinoma noma yani. Na mambo mengi sana yamefanyika, mojawapo ikiwa ni wanamuziki wa Tanzania kutoa albamu pamoja na EP za muziki za kazi zao. Mashabiki wa muziki wamekuwa na mapokeo tofauti ya kazi hizo za wasanii, na hapa nataka tu tuangazie albamu pamoja na EP ambazo zimetoka mwaka huu, yani 2021, ambazo zimesikilizwa zaidi kinoma noma katika mtandao wa Audiomack, na hiki ndiko ambacho tunakifanya. Audiomack inafanya kazi na kampuni mbalimbali za muziki duniani ikiwemo Warner Music Group, Sony Music Entertainment pamoja na Universal Music Group. Sasa nafasi ya kwanza ni Sound from Africa ya Rayvanny. Milioni 12.5. Albamu hii imetoka Februari mosi 2021 na ilikuwa na nyimbo 23 ama ina nyimbo 23, sawa. Lakini nafasi ya pili ni Definition of Love ya Mbosso. Milioni 11.5. Albamu imetoka March 9, 2021 na ina nyimbo 12 tu. Only One King nafasi ya tatu, Ali Kiba milioni 11.4, mfalme wa Bongo Flava ameachia albamu hii, ilikuwa ni mwezi wa 10 tarehe 4 2021 na albamu ilikuwa na nyimbo 16. Lakini High School ya Harmonize milioni 3.5 kutoka Konde Music Worldwide. Albamu hii iliingia mtaani Novemba 5 mwaka 2021 na ilikuwa ama ina nyimbo 20. Testi EP ya Nandy milioni 2.7, EP yake ya pili kwa mwaka huu, ambapo ya kwanza ni Wanibariki na Test EP ilitoka June 18 mwaka 2021 na ilikuwa na nyimbo 4 tu, nyimbo 4 tu. Promise imekamata nafasi ya sita, EP ya Lavalava milioni 1.8 na hii ni kutoka WCB. Mzigo ulianza kusikika rasmi kabisa kwenye masikio ya washabiki ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 12 mwaka 2021 na ulikuwa na nyimbo 4 pia. Ea Weusi kutoka kwa Weusi. Sawa, hip hop nayo haikubaki nyuma kabisa mtu wangu. Wasanii kutoka Arusha walitoa albamu hii, ilikuwa ni March 12, 2021 na ilikuwa na nyimbo 14. Acha tuzungumze kwa Rayvanny, amerejea tena na New Chui EP. Na hii ndo EP yake ya pili baada ya Flower aliyoitoa Februari 2020. New Chui imetoka Oktoba 29 na ilikuwa na nyimbo 6 pia. Wanibariki nafasi ya 9, EP ya Nandy ipo kwenye nyimbo za Injili, ilitoka Aprili 20, 2021 ikiwa na nyimbo 5 pia. Nafasi ya 10, 20 ya Lady Jaydee. Albamu yake ya 4 kwake kutoka kwenye maisha ya muziki aliachilia kama sehemu ya kusherehekea ukongwe, ambapo aliachia ilikuwa ni mwezi wa pili na ilikuwa ni tarehe 24 mwaka huu huu 2021. So kwa ujumla katika mtandao huo albamu ya Bongo Flava ambayo inasemekana inasikilizwa zaidi ni Afrobeat ya Harmonize mara milioni 14 na ilitoka Machi 14, 2020, wakati EP ya Zuchu inayofahamika kama I Am Zuchu ilitoka Machi 13 na inaongoza kwa kusikilizwa ikiwa na wasikilizaji mara milioni 9.8. This is Innocent Mashauri, brothers and sisters, burudani zinaendelea kubaki hapa hapa. In case hauja subscribe basi fanya hivyo, subscribe YouTube channel yetu ya Mwananchi Digital iwe rahisi kuzipata habari za burudani, habari za kisiasa, michezo na kila aina ya story ambayo unahisi na kuhusu. Si tunayo. Enjoy.